Na juzi pale Mwanza nikasema, nikamwambia sikizeni, watu wale wale waliomtukana Daktari Magufuli wakamdhalilisha, wakamwita majina yote ya udikteta, wakamwita majina mabaya, wakachafua heshima yake, na wakati anaumwa wale wale walienda kumtukana na kumtangazia magonjwa ambayo mengine ukiambiwa sio jamani, hii ni nini? Mpaka Magufuli anapigania uhai wake, yuko hospitali, ametundikiwa madripu, anaita viongozi wa dini. Mnakumbuka hapa tuliambiwa alimuita Pengo, amemuita nani? Shehe wetu Mufti Zuberi, wamuombee baba watu, bado aliendelea kumtukana. Hata ule utu haukuwepo. Amefika hatua amekata, Mungu amemwita, wakaendelea kushangilia na kufanya na sherehe. Leo hii amelala kaburini. Eti anasema bora ya Magufuli. Mmemuumiza baba watu mpaka amekufa akiwa anaililia nchi yake kwa maneno ya kumkebei na kumuumiza. Hata familia yake imepita kwenye wakati mgumu mno. Eti leo amekufa, wanataka tena kumtukana kiongozi wetu tuliye naye sasa hivi, eti wamsifie tena aliyeko kaburini. Jamani, mimi nimewaambia sikilizeni, mimi sikubali. Tulishindwa kumlinda Magufuli kwa maombi na kujitokeza hadharani kumuunga mkono, kumtia moyo. Hatutakubali mlichotufanyia kwa Magufuli mkifanya kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutapata wapi siku nyingine viongozi majasiri wa kufanya maamuzi? Kama kila kiongozi akifanya maamuzi anatukanwa. Mnakumbuka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere? Kuna mataifa mpaka alivyoweka msimamo wa kwamba wasichimbe hilo bwawa kwenye hayo maeneo ni marufuku. Yaani wao wanatupangia ardhi ya kwetu, miti ya kwetu, wanyama wa kwetu, tuna shida ya umeme sisi wenyewe. Alafu akaenda mbali zaidi, serikali ya CCM ikaomba mkopo, wakainyima mkopo. Wanakunyima hela ili usijitegemee. Nyinyi wenyewe ni mashahidi hapa. Kuna ndugu unamfuata unamwambia nisaidie mtaji, ninaona hii biashara inaweza kutoka, na kunyima. Yeye anapenda uende pale kwake akakupe nguo alizovaa yeye. Yaani mwayogo la ntumba angeno wewe akwina ntumba. Ukifika pale hata viatu anasema akaka kiatu bado kapya, anakupa. Ile ukimwambia nipe pesa nifanye biashara ili nijisimamie, anakunyima. Serikali ya CCM haikubali, ikaweka mkazo, tukaanza ujenzi. Magufuli kaondoka, kaacha bwawa limefika kwenye asilimia 30. Daktari Samia kalisimamia asilimia 70 zilizobaki. Leo hii tuna mitambo 9 inafua umeme zaidi ya megawatt 2000 na tumelipa hela za Watanzania walipa kodi, sio za mkopo, trilioni 6.5. Na ukipita kwa mtaani usikii tena mungurumo wa generator.